Hello mabibi na mabwana, ndugu wapenzi, watazamaji na wanafamilia wa Bill Media, karibu tena katika ulimwengu wa burudani. Unajua Bill Media ni YouTube channel yako ambayo inakusogezea matukio yote muhimu ya burudani na hata habari. So ili usipitwe na matukio mbalimbali yanayokujia hapa Bill Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa uwezo wa kuturn on notification, yani kufanya notification zako ziwe on ili uwe mtu wa kwanza kupata kila video yetu tutakapokuwa tuna upload hewani. E bwana, nadhani kwa watu wote ambao tunaifuatilia Bongo Flava na kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, tunajua vizuri kuhusu ndugu wawili hawa, Roma Mkatoliki na Stamina Shorwebwenzi, ambao wametengeneza kitu ambacho wao wanasema sio kundi ila ni kijitu tu kipo kipo cha ushirikiano kati ya wasanii wawili Roma na Stamina. Wanakiita ROSTAM. Sasa ROSTAM bwana, imeingiwa mdudu. Huyu mdudu unajua ameanza kuitafuna muda mrefu, lakini vipi kwa safari hii? Kumekuwa na wimbi la wasanii wengi sana kuonekana kwenye majukwaa mbalimbali ya kisiasa wakiperform. Msanii mmoja hapo amekuwa ni Stamina. Stamina ameonekana hapa juzi kwenye jukwaa la CCM akimnadi ama akiperform, akimnadi mgombea wa CCM ambaye anagombea urais kwa tiketi ya chama hicho. Sasa Stamina ameonekana kwenye jukwaa la CCM, huku tunajua kabisa msimamo wa Roma Mkatoliki ama Roma mwenyewe ambaye amekuwa akicriticize serikali ya CCM kwa muda mrefu sana, ambaye amekuwa akijitokeza hadharani pia kutamka wazi kwamba yeye ni Chadema piwa, ni Chadema damdam. Sasa je, wewe unadhani huu kama hawa tayari wameshakuwa na mitizamo tofauti, kumekuwa na minong'ono huko mtaani kwamba kama mitizamo tofauti moja kwa moja wanakuwa na maono tofauti. Sasa unahisi ROSTAM inaweza ikawa na nguvu kama ilivyokuwa awali, au labda huu upepo wa kisiasa ama wa kampeni za uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba unaweza ukafanya pia ROSTAM ikaenda likizo? Lakini umoja wao vipi unaweza ukaendelea? Maana ni watu ambao wameshirikiana, familia zao pia, yeah, wamekuwa kama ni ndugu by the way. Wao wanakataa kuitwa kundi, wanasema ROSTAM sio kundi, ni watu ambao wanashirikiana. Hivyo hatuna kundi linaloitwa ROSTAM, ila tuna wasanii wawili ambao wanashirikiana. Lakini vipi kuwagawa mashabiki zao? Maana kama unavyojua Tanzania kila mtu pia ana mlengo wake. Kuna mashabiki ambao wanasapoti chama tawala, yani CCM, ina maana wanaweza wakaungana na Stamina moja kwa moja. Lakini kuna wengine ambao wanaisapoti Chadema, umeona, wakawa upande wa upinzani, kwa maana wataungana na Roma moja kwa moja. Sasa je, hii kuwa CCM Chadema, huoni kama wale wanaweza wakawapoteza wale mashabiki ambao walikuwa wanaabudu ama wanaielewa ROSTAM? Wao walikuwa wanaamini kwenye mziki wa ROSTAM. Huoni kama pia wanaweza kupotezwa, kwa sababu mashabiki wanaweza kagawika, umeona eh? Wanaweza wakakosa mtu shabiki ambaye anaweza akasimama moja kwa moja. Lakini mbali na hilo, swali lingine la msingi ambalo nahitaji kuona comment yako hapa chini, ndugu mpenzi mtazamaji, ni je, tutarajie kumuona Roma kwenye majukwaa ya Chadema? Maana amekuwa ni mtu ambaye akijidhihirisha wazi wazi kwamba yeye hata ukimkata damu ni Chadema kabisa. Sasa je, tutarajie pia kumuona kwenye majukwaa ya Chadema akimnadi mgombea urais Bwana Tundu Antipas Lissu kwa tiketi hiyo ya Chadema, au tutarajie kumuona Stamina Chadema pia? Inawezekana kweli? Mimi naomba nikuachie uwanja huo ndugu mpenzi msikilizaji kwa kuacha comment yako hapo chini ili tuweze kujua vipi hii minong'ono inayoendelea mtaani. Maana si wote tunaoamini kwenye kuvunjika kwa ROSTAM ama kuingia kwa huyu mdudu kwa ROSTAM. Lakini vipi wewe mtazamo wako? Unajua comment yako ni muhimu sana, lakini share.